Nikawa nimefungulia maombi ya hapa kanisani. Nikawa namsikiliza Mungu, nikawa naomba. Nilikohoa, kinyama kilitoka ndani ya koo, kikaruka kule.
Amen.
Nikachukua zile dawa nikaziweka pembeni, nikamwambia Mungu sitaki kumeza dawa, mimi sio mtumwa wa dawa. Nikaacha dawa, Mungu ameniponya.
Nikamkuta mama pamoja na mtoto wake analalamika. Anasema mtoto wangu nimekuja naye mzima, anatembea sasa hivi, alafu eti sasa hivi hawezi kutembea, miguu inamuuma.
Mungu amenishangaza, amenipa nyumba ndani ya miezi 4. Ilikuwa mwezi wa 7. Baada ya kuhubiri akasema kwamba katika kanisa hili la MTBC hatung'ang'ani na tukitaka kujenga tunajenga kwa wepesi. Mimi nilikuwa nyuma hapo, nikacheka nikasema, je, inaweza kutokea? Lakini nikamwambia Mungu, ninakuamini. Mungu amenishangaza, amenipa nyumba ndani ya miezi 4. Sasa hivi ninavyoongea natokea kwangu. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Februari naanza kujenga kanisa, na agizo la kimungu ni kwamba wakati tunajenga kanisa na nyie mnajenga nyumba zenu.
Kwenye familia yetu tulikuwa na ugumu wa kujenga, tulijenga tukaishia, hata lenta hatukufunga. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa tumeshikana ndugu, tumeshajenga, tumeshapaua, imebaki finishing tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kukumbuka familia yangu ya Mbise. Mwaka huu ni kicheko katika familia yangu. Hakuna mtu ambaye hajajenga. Wala si matofali ya kawaida, matofali ya simenti. Tulikuwaga tunaambiwaga ni wale choka mbaya. Lakini mwaka huu Mungu ameleta heshima katika familia yetu.
Amen.